Sasa nataka nikupe dose. Leo na zawadi yako hii hapa, andundundu andindindi. Naona unavyolitamani, unajirambaramba aramba alam. Mimi huwa sicheki na watoto wadogo. Kula hiyo.
We mtoto wewe, we mtoto, begi litakuponza hilo mtoto wewe, begi litakuponza hilo we mtoto. Utachokipata we mtoto kuhusu hilo begi, utakumbuka wazee wako waliokufa, yaani utajuta kuiba hilo begi.
Shindwa kuelewa. Yaani nahisi kama maumivu nayopitia mimi.
Usijali dada yangu, kulia sio suluhisho. Cha kufanya tumwombee mtoto apone, na kama kumwambia babake, wewe mwambie tu. Sawa dada, kikubwa tumwombee mtoto apone, atakuwa sawa.
Yaani ninachokifikiria bado mtoto mdogo, alafu kaenda kujiingiza kwenye mambo makubwa. Wote kama babake mimi nitamwambiaje? Eh?
Na ndio maana nikakwambia hivi, yaani hivyo hivyo unavyowaza jinsi ya kumwambia babake, na ndio ufanye juu chini mwambie babake.
Sawa basi, hebu nikusindikize.
Sawa, ni lazima.
Wewe unamfuata wa kazi gani?
Hivi mbona ujionee huruma msichana? Mtaalamu alishakwambia kwamba usimfuate wala usimuongeleshe ndani ya siku 7 dawa itakapofanya kazi. Haya kelele cha kitu gani?
Lakini wewe hujui tu. Waga nikimuona akili yangu inaruzi. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nashindwa kujizuia.
Unajua unanikwaza eh? Mimi sipendi rafiki mpumbavu mpumbavu. Nilishakwambia kaa msubiri mtaalamu dawa yake ifanye kazi, mambo apate kwenda vizuri. Wewe kiranga cha kitu gani? Usiniuzi. Hebu twende huko.
Oa vipi sela? Nyungu au?
Oya mwanangu, msala huu. Huu msala mwanangu.
Mali gani?
Oya mwanangu, huu mzigo noma mwanangu. Huu mzigo noma. Si nilikuwa kwenye maserenge yangu, nikapita nikamkuta boya fulani kakaa nikamchapa. Oya, cha ajabu mzigo hautoki mkononi mwanangu, nimechanganyikiwa mwanangu, nimepagawa chizi sela, nimepagawa.
Kwa vitu gani sela hivyo unaniletea?
Mwanangu, sio mazingira gani? Huu mzigo nimeuchapa kwa bahasha yake bibi yako.
Oa mazingira haya nishafahamu. Tuondoke.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Yule mtoto alivyo jinsi mdogo. Nitaanzaje kumwambia baba yake au ndugu zangu wengine nitawaambiaje?
Hapana dada. Sikia nikwambie. Kwa sasa hali ulionayo haitakiwi kujipa mawazo. Kaa fikiria ni kutokana na hali yako wewe. Sawa dadangu. Kama kupona atapona. Mimi nachokuomba usijipe mawazo kabisa. Sawa dadangu.
Sawa. Tambua mimi ni mtu mzima, alafu yule ni mtoto na sijui anaumwa nini. Bado sijampeleka hata hospitalini. Na unaniona jinsi hali yangu ilivyo.
Najua anaumwa. Na inabidi umpe taarifa baba yake. Kwa sababu huwezi jua huko mbeleni yatatokea nini. Inaweza katokea makubwa zaidi ya hapo, baba yake hatakuelewa.
Sawa, nitafanya hivyo.
Yaani hivyo hivyo unavyofikiria ndio inabidi hivyo hivyo umpe taarifa. Maana huwezi jua mbeleni dadangu.
Asante sana kwa msaada wako uliokuja kunipatia leo mchana.
Sawa dada, ngoja niwahi. Ila kitakachotokea
Utanipa taarifa.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Vipi?
Sikiliza bibi, sisi kilichotuleta hapa leo, mwanangu kaingia kwenye shakabovu, kaingia kwenye mitingo ya basha wako na mazingira yenu kama unavyoyafahamu. Sasa sikiliza, tunaomba utoe huu mzigo.
Kweli bibi, naomba unisaidie. Yaani daily nilikuwa kwenye miselenge yangu nikapita sehemu mbovu nikapiga tukio ndo la mazingira fulani vile. Yakaingia mkononi bibi, naomba unisaidie mimi mjukuu wako bibi.
Tumukome. Kila siku mnaambiwa sababu ya kudokoa dokoa dokoa. Si mnajikuta masela nyie? Kudokoa dokoa dokoa. Acheni. Mtakuja kubebeshwa majini na ujinga wenu. Subirini hapo.
Sikia mwanangu Sela, mimi kwa yule mzee nimeshajambia vitani na kani mind kichizi. Hapa unachotakiwa kukifanya, wewe toka na Bimdash, mimi utanikuta maskani.
Sema nini mwanangu, bado poa. Mimi ngoja nimdake bibi hapa niruke naye chapu, mimi kanisikilizie mtaani kwako, mimi nitakutingia.
Utawala.
Yeah.
Hapa tumefika. Baba, tumekuja. Na ninachokuomba, huyu mtoto umsamehe tu. Niko chini ya miguu yako. Kwa sababu mtoto akinyia kiganja hakikatwi. Huyu ni mtoto au ni watoto wetu. Msaidie na kuomba, niko chini ya miguu yako.
Ili begi umeliiba, si ndio? Yaani umetoka huko kanivizia mwenzio, babu yako unaenda chooni kuna kujisaidia. Wewe mmoja kuiba. Wewe si rafiki yake yule mjukuu wangu wewe. Sasa kumbe unanivizia. Umeiba sasa. Iba. Si umeshaiba? Si umeshafaidika? Wewe ulijua humo ndani si kuna maokoto. Sasa kama kuna maokoto katumie. Warudishaje wewe sasa? Na kuna mpesa umeona, ulijua kwamba kuna mapesa. Eh?
Mzee, haya maisha ya kisela ya ujue. Maisha ya kisela ni ile huwezi amini. Mimi nimepita nikapiga, sikujua kama utanifanyia hivi mzee wangu.
Wewe fanya kumwachia tu mpenzi wangu. Mambo haya ya mara moja tu ni mambo ya mpito, usijali. Sawa?
Nimekusikia, yani nimekuelewa mpenzi. Nimekuelewa vizuri sana. Sikiliza sasa. Mimi wewe nakusamehe. Ukirudia mara ya pili sikusamehe tena wewe, nakupoteza.
Ndiyo mzee. Maisha ya kisela ujue sisi popote kambi. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimeingia kambini kwako, kumbe nimeingia pabovu. Kwa hiyo nisaidie mzee wangu, mimi mjukuu wako. Usiniache nikadondokea pabovu mzee wangu. Nisaidie.
Ehe. Mimi kusikiliza wewe mpenzi wangu na hawa wajukuu zetu, mimi na yote najua mpenzi wangu. Kwa hivyo namsamehe huyu, isipokuwa sasa kinachotakiwa tusikae tu, tuwaelekeze hawa watu, watoto wameharibika sasa hivi. Angalia huyu ana rafiki yake mwizi naye, huyu wa kwetu mwizi naye. Kwa hivyo tuseme toka hapa, toka.
Raidobinya. Fei, acha kuingia anga za T3. Nitakusambaza ubongo, we bado ni mdogo sana. Huwezi kushindana na mimi nyoko. Lakini naona unaendelea kuichokoza damu ya Kikurya. Nikukumbushe kitu kimoja Fei, wewe bado hujaoa. Rekububuli wa kuibura ni gharama. Uroka chabira mugore. Yaani hatutakutana popote pale nitakapokuua. Na sasa hivi naomba uwarisishe watu nyimbo inayoitwa Parapanda, maana suni nikishaupata uchawi nitakuua kwa gharama yoyote chache. Waambie watu wakuimbie parapanda ritaria parapanda, huku unajiona. Na nyimbo nyingine kama unasali basi watakuimbia utakufa unajiona ukiwa mtu wa chini. Acha kucheza na mimi. Sasa ili mambo yasiwe mengi, naomba niuite huu msukure, niuagize popote pale zinapopatikana pesa, ili niweze kuwa mtu mwingine kabisa. Bas. Badi. Shi. Tutaroga kwa namba. Sasa hivi nataka nikufundishe kazi ili siku moja na wewe uchape kazi. Sasa hivi una faida yote humu ndani, na ndio maana nataka nikupe faida. Kabla hujatafuta kile nilichokuagiza, hakikisha unakula unashiba nyoko. Wakupe chakula humo madukani, hata wasipokupa kwa mikono yao, wewe chukua mandazi, mengine tutanywea na chai, tupate nguvu ya kupambana na yule dogo. Kwanza yule anatusumbuaje sisi? Sasa leo tunaenda kuroga kiteknolojia. Hii sitakupatia leo, ila siku nyingine tukikutana nitakupatia prize. Kama kuna mtu atakusumbua mbele anakunyima pesa, mkabe roba ya chini chini. Umeshaelewa? Kama una T3 kama zangu umeelewa. Kawakumbushe tu watu kwamba hakuna kinachonishinda mimi chini ya jua. Sawa? Kamata kwa mikono miwili. Toka. Shetani, shetani, shetani wa miraba mitatu anaenda kuitikisa dunia nzima. Na mimi sishindani na mtu yoyote. Ndio maana nipo tofauti sana na watu wengine. Kuna Mr. Mwanya ila mimi ni Mr. Mianya. Yaani ukipitia huku na kuchomorea huku. Uchawi ni gharama, uchawi ni gharama, uchawi ni gharama, urozi ni gharama. Kazi ya T3 haijawahi kuwa ndogo nyoko. Hatimaye leo kutoka kuwa msukure mpaka kwenda kuwa Yuda. Hii pochi nene inaenda kuzagaa minoti tu, mtoto wa Kikurya furu kutumia watoto wa kike. Alafu nitakapopata uchawi nitaongeza juhudi kwenye mavazi ili watoto wa kike wote waniite HD handsome, kijana mwenye dread zake mjini. Safi. Huyu kijana anaonekana ni mchapakazi sana.
Itafikia wakati nitamtoa kuwa msukule na yeye nimpe nguvu za kichawi, tuungane naye kwenye chama, maana kuna watu tumeshaanza kuwapunguza punguza. Safi. Hamaduka. Raundi hii naenda kuimba nyimbo ya Diamond ile, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa. Kusanya pesa dogo. Ni. Aya. Huyu nani ananasa kwenye duka lake tena huyu? Ina maana ana nguvu kama zangu? Toka, toka, nenda, nenda. Shit. Ngoja nimfuate alipo. Hizi dharau.